Dozen Selection.
But hapa katikati Marioo, kulikuwa kuna stories ambazo sio nzuri kidogo kukuhusu. Watu wakawa wanahisi utataka kujua, tupostia vitanzi, kapiga story na The Fighter akaniambia simu zake haupokei, watu hawakupati kwenye simu, una matatizo ya mahusiano. Wengine wakaunganisha na swala la video ya DiamondPlatnumz kuwa na MimiMars nyumbani kwake, labda ndio sababu inakupa stress, kwa sababu kuna kipindi ulikuwa unatajwa kuwa kwenye mahusiano naye. Leo tunakuona unachukua deal. Kuna baadhi ya mashabiki zako wanaanza kuogopa kidogo, kuna tatizo na Marioo, tunatamani kufahamu.
Nianze kucheka kidogo. Yaani niache mikuku. Niache wali, wala nijiunge. Sio kweli. Nafikiri umeona kitu ambacho nimeenda kukifanya, na mara nyingi nimekuwa nikiuliza maswali kuhusu mahusiano yangu, sijui natoka na nani na nani na nani, vitu kama hizo, na nimekuwa nikijibu vizuri nafikiri. Na kitu ambacho nimekifanya, nafikiri ni picha zangu tu, posti zangu mbili tatu ndo zimeleta utata kidogo, watu wakawa wanajiuliza labda kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, lakini unaweza ukaona posti yangu ya kwanza nimeposti juzi, nimevaa nguo nyeupe, nimeuliza tu hivi mapenzi ni kitu gani? Kama hujui tuseme asante na vitu kama hizo. Hivi mapenzi ni kitu gani ni line ambayo iko kwenye wimbo wangu mpya. So baadaye nikaja kuposti kitanzi ambacho kimekuja kuleta utata mkubwa zaidi, Marioo anataka kujinyonga kwa sababu session ambazo zinaendelea kwenye mtandao na vitu kama hizo. Lakini sio kweli, ile ni picha ambayo mimi nimeitumia kwenye cover ya wimbo wangu, na ni mimi mwenyewe ndo niliamua nitumie kitanzi kwa sababu wakati naandika wimbo wa Asante, maana yake yani nilichokiimba ndani ni kwamba namuongelea mtu ambaye amekata tamaa na mahusiano, amekata tamaa na mapenzi na vitu kama hizo. Kwa hiyo amefikia mpaka hatua ya kufikiria kujinyonga. Kwa hiyo kuvaa uhalisia tukaamua tuweke kitanzi na vitu kama hizo. Lakini kuhusu MimiMars, sidhani kama anatakiwa kuongelea issue ambazo zinamhusu. So mimi niko sawa kabisa.
Marioo sasa hivi haamini kwenye mziki wake, kwa maana ya kwamba anaamini katika kiki ili mziki wake uende, kwa sababu tunaona hiki ambacho kimetokea, it's like a kiki, alafu mwisho wa siku unakuja kuona ngoma imetoka. Kwa hiyo Marioo haamini katika mziki wake without kiki.
Nimekuwa siamini kwenye kiki kwa sababu naamini kwamba muziki wangu una nguvu sana, una nguvu sana ya kunifanya Marioo nikawa bora zaidi. Muziki wangu una nguvu ya kunifanya nikasogea sehemu fulani, kila mmoja akaamini kwamba Marioo anaweza, Marioo anaweza kufika sehemu fulani. Kwa hiyo sidhani kama kuna kiki au kuna mwingine ambaye anaamini nimefanya kiki hapa. Hakuna.
Majibu yako kuhusu MimiMars kama hajaturidhisha hivi, labda ungetueleza zaidi, kwa sababu pia ni mmoja wa watu ambao ameposti ngoma yako iliyotoka, alafu kama kulalamika kumekuwa kwingi sana kwenye nyimbo za mapenzi kwamba ndio sehemu ya kutokea au.
Lakini pia kuhusu MimiMars, mimi nafikiri haiko shida yoyote, na sidhani kama amenipa ruhusa ya kuweza kumuongelea sana sehemu kama hii. Kwa hiyo mimi kiukweli nashukuru sana, asanteni sana.
Ulipoposti hii posti ya jana aliandika acha upuuzi, lakini pia Billnass amekuja ku comment leo kwenye baada ya kuachia wewe nyimbo, anakuuliza maswala ya kukujengea swimming pool. Hii inaonyesha kabisa wewe na MimiMars mlikuwa kwenye mahusiano, though unaweza ukakataa kwa sababu watu wa karibu pia ni moja kati ya watu ambao wanaweza kusema ukweli. Umesema bro, tuongee tutengeneze maswali marefu, au sio? Kwa mtanisamee. Sasa basi, kwa hii situation ambayo inaendelea, unafikiri unaweza kuikwepa vipi kuwaonyesha watu kwamba hili swala halijatengenezwa? Yaani una pointi gani yenye nguvu ambayo inaweza ikaonyesha watu kwamba hili swala linaloendelea sio la kweli, halijatengenezwa? Kwa sababu hapa inaonekana ni stunts, mwisho wa siku umeachia project then tunaona madili ya ubalozi kama haya.
Kwanza ningependa kusema kwamba kwa mfano DiamondPlatnumz Simba, kama angekuwa, kwa sababu mimi naamini Diamond ni msanii mkubwa sana na watu wanamtazama kwa kila mmoja anamtazama kwa jicho lake, lakini yeye ni msanii mkubwa na yaani mkubwa kuliko, na kama angekuwa anaweza kuwa anaangalia kijana gani anafaa vizuri, na awezaje kumpusha hata kama hayuko WCB, kumtengenezea matukio kama hayo, maybe kufanya kitu kama hayo. Naamini kwamba mimi na Diamond tumepanga au Diamond ametaka kufanya kitu ili kunipush mimi. Kama ingekuwa anaweza kufanya hivyo Diamond, ingekuwa kitu kizuri, lakini siamini kama Diamond anaweza akafanya kitu hiko kwenye mahala ambako hapana biashara yake. Siamini kwamba Diamond anaweza eti akafanya kwa sababu sijui.
Akaandika vile kuhusu MIMIMARS sijui na nini na nini, kwa sababu kunipush mimi au katengeneza kiki, sio kitu ambacho nakiamini. Lakini kama Diamond pia Simba Platnumz angekuwa anaweza kufanya hivyo, ingekuwa vizuri, kwa sababu kuna wasanii wengine alikuwa ananyanyua ambao hawako kwenye lebo ya WCB.